Subscribe Mwananchi Digital.
Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa anasoma darasa la kwanza shule ya msingi Kashato Manispaa ya Mpanda amefariki dunia baada ya kudumbukia na kuzama kwenye maji ya mto Misunkumilo. Akizungumza na Mwananchi Digital, baba mzazi wa marehemu Daniel Sanga amesema mtoto huyo alikwenda kuchota maji na wenzake, kwa bahati mbaya akakutwa na mauti hayo.
Mnamo siku ya Jumatatu majira saa 3 marehemu alienda mtoni na wenzake kwa niaba ya kuteka maji. Alipokuwa anateka maji, ile ndoo bahati mbaya kama imemzidi nguvu na maji yalikuwa na kasi yakawa amembeba. Basi toka siku hiyo mimi nilipata taarifa siku ya Jumatatu baada ya kutokuonekana nyumbani. Niliwasiliana na ndugu zangu, kaenda kuwashirikisha zimamoto, kaenda kuanza zoezi la utafutaji. Siku ya kwanza tukufanikiwa, jana nayo pia tukufanikiwa, ila leo asubuhi waliwahi ndugu zangu, bahati nzuri wakawa wameweza kupata mwili wake.
Mwananchi Digital imemtafuta afisa mtendaji wa mtaa huo pamoja na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo ili kujua wanalizungumziaje tukio hilo.
Na mimi nawahasa sana wazazi wanapokuwa na watoto wasiendelee kuwatuma. Sisi wazazi tuonekane tunalinda wale watoto, na watoto saizi wamefunga shule kutokana na ugonjwa. Kwa hiyo watoto walindwe wakiwa nyumbani, sio waende watumwe kazi za kufanya, kwa sababu inaonekana alitumwa maji. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi waangalie watoto wao.
Hizi sehemu ni hatari. Tungeomba sana wazazi wasije kufua mtoni na watoto wadogo ambao wanajua umri wao hawezi hata kupiga kelele.
Kiukweli hili swala linaumiza, na kitu kibaya zaidi ambacho mimi ninachokiona ni kwamba wazazi wengi wanaichukulia hili swala ni kama mazoea vile, kwa sababu ni mara kwa mara watu tunakuwa tunapita hapa, unakuta mtoto mdogo anaosha mchicha, unaona, anaosha mara machenga, unaona. Ukiuliza sasa wazazi wao wako wapi, lakini majibu yanakuwa hamna.
Kamanda wa polisi jeshi la mkoa wa Katavi Benjamin Kazuga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kisha kutoa rai kwa wazazi kutimiza majukumu yao.
Sasa kipindi hiki cha mvua tunatoa wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Katavi wasipende kuwatuma watoto kufanya kazi ambazo si za kwao. Hizi kazi zinatakiwa zifanywe na watu wakubwa, yani kwa maana mama afanye majukumu yake, mtoto akae nyumbani, na hususan kipindi hiki cha ugonjwa wa corona na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Katavi.
Subscribe Mwananchi Digital.